Yes, another blessed moment ndani ya BIN K TV Online. By the way, naitwa Shu, nyuma ya kamera amekaa Masunda, director Kitunguu Maji. Leo kwenye exclusive niko na Ngoma Nagwa. E bwana, mambo vipi?
Mzoga mwingi, mambo ni aje?
Shwari.
Sheria ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba.
Haipingwi. Au si?
Yeah.
E bwana, sisi tunakujua kwa jina la Ngoma Nagwa. Jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Hamilton William Steven.
Hili Ngoma Nagwa limetokeaje?
Kuna movie yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa inaitwa Ngoma Nagwa, kwa baada ya ile movie na mule nilikuwa natumia title ya Nagwa, Ngoma Nagwa, kwa hiyo ndo jina lilipokuwa limekuja.
Watu wakiangalia movie zako wanakuchukulia mtu fulani hivi gaidi iliyoshindikana hivi.
Wewe mwenyewe unanionaje?
Ah, mwenyewe nimeogopa baada ya kuona.
Gaidi yani unajua sanaa inamfanya mtu akaonekana tofauti kwa sababu unafanya uhalisia. Lakini ungekuwa unaigiza tu mtu anajua huyu muigizaji. Lakini ukifanya uhalisia mtu anajua da ndivyo alivyo.
Ushakutana na mtu njiani akabadilisha njia?
Wanaogopa lakini njia habadilishi.
Okay. Mbali na karakta ya ukatili, karakta gani ambayo nyingine ukipewa anasema yes, hii naifanyia kazi?
Nyingi sana nafanya. Nafanya karakta userious, nafanya karakta ya uchizi, nafanya karakta nyingi, yani nyingi sana. Yeah.
Awali tulikuwa tunaona movie ya Mkojani na Tini ikitoka tu nawe upe, yani ilikuwa bumper to bumper, lakini sasa hivi hatuoni. Kuna nini hapa katikati?
First of all mimi naumwa la kwanza. Naumwa, nimevunjika mguu. Kwa hiyo nilivyokuwa nimevunjika mguu, najipokuwa mguu sasa hivi nimetoga kama na miezi, yani mwezi mmoja, miezi, yani kama mwezi mmoja na nusu sasa hivi naenda mwezi wa pili. Kwa pia umbali wangu wa kuwepo na mabrother kwa wao wanafanya kazi. Kwa mimi niko nyumbani, wadhani nitaenda kufanya kazi wakati naumwa sasa.
Umezungumzia kuhusu mguu, vipi ilikuwaje?
Mguu nilikuwa na shoot tamthilia ya JB ilikuwa inaitwa Mwanamuziki. Kwa hiyo nilikuwa na shoot kama unajua character zetu zile za kiuni. Kwa hiyo nilikuwa na shoot scene ambayo nilikuwa nakimbizwa na polisi. Lakini ile scene nilikuwa nimechuchumaa, alafu polisi anakuja na kama nakimbia hivi ananikamata. Kwa hiyo wakati yule polisi anakuja kama kunikamata, akanirukia, kwenye kunirukia pale tukadondoka chini. Kwa hiyo baada ya kudondoka nikasikia mguu umefanya ta. Lakini nilipiga kelele moja nikasema ah, yani ilikuwa sio kawaida, ni kelele ambayo ya maumivu, unajua kelele ya kikubwa ile. Lakini baada ya pale tukajua labda mguu umekaa tu kawaida. Kwa hiyo jamaa alichokuwa amekifanya, kulikuwa kuna ice zile barafu. Kabidi wanifunge kwenye mguu, lakini mguu ulikuwa bado unauma sana. Nikaulizwa tatizo nini, nikamwambia tunaweza tukaendelea, nikamwambia hamna, hatuwezi kuendelea. Lakini brother JB alisema kweli Nagwa? Nikamwambia da, kweli bro, mimi nimeumia sana. Lakini unajua ile kujikaza kiume, nikasema bwana bro, hem tujaribu kufanya. Kwa hiyo ikabidi mimi nichuchumae wapige close up, unajua. Lakini ilibidi scene yangu ilibidi nipigwe full, lakini ikabidi ni shoot nikiwa nimepiga close up. Kwa hiyo nimeshoot nikiwa niko kwenye close up hadi namaliza ile scene, lakini huko chini mguu bado unauma. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi nichukue usafiri nielekee zangu. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi nichukue zangu usafiri nielekee nyumbani. Kufika nyumbani asubuhi nilivyolala mguu ukawa bado umezidi kujaa. Kwa hiyo JB akaongea na dokta yake ambaye yuko pale Amana. Kwa hiyo nikafika pale Amana, kufika pale Amana jamaa akaucheki, lakini kwenda kupiga x-ray nikamwambia bwana, mfupa wa mguu wako umekatika. Kwa hiyo cha msingi hapa inabidi upigwe POP. Kwa hiyo da sawa, na haina shida. Kwa hiyo jamaa ikabidi wanipige POP, lakini dokta aliniambia yani ili uweze kupona unatumia ndani ya mwezi mmoja na wiki mbili. Lakini ndani ya mwezi mmoja na wiki mbili bado mguu, yani si unajua ukishakuwa unaumwa. Kwa hiyo ndio sababu ambayo kanifanya mpaka leo nikawa nimekaa chini kabisa.
Pole sana.
Asante, Mungu mwema.
Mbali na JB, wasanii wengine walishia kufika kuona?
Wasanii wengine ambao wamefika kuona hakuna hata mmoja.
Hata ambao ulikuwa unafanya nao kazi mwanzo pia hamna hajafika hata mchango wake pia kukupa.
Hamna hata mmoja. Hamna.
Pole sana.
Asante, Mungu mwema.
Sawa. Kwenye kazi zako zote ambazo ushafanya, kazi gani ambayo ukiiona mwenyewe unasema yes, hii kazi ilinitesa pia naipenda?
Kazi ambayo ilinitesa ambayo siwezi kuisahau ni movie ya Kubwa Kuliko. Hiyo ndo kazi ambayo naipenda sana, it's my choice. Yani hiyo ndo chaguo yangu. Naikubali sana ile kazi kwa sababu nilibadilika kutoka kwenye Ngoma Nagwa hadi kuwa mchekeshaji tena. Unajua watu washakuzoea huyu bwana mbabe mbabe huyu, lakini leo hii bwana umekuwa sio mbabe mbabe tena, umekuwa beautiful.
Tegemea nini kutoka kwako?
Vingi vizuri vinakuja, Mwenyezi Mungu akipenda. Na movie na nimefanya na Manifongo inatoka, na movie nimefanya na mtu anaitwa Mambwende inatoka, na movie na Babaji inatoka, na movie nyingi zipo. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu abless.
Umezungumzia movie, pia tunakujua ni msanii wa Bongo Flava. Vipi kuhusu hiyo?
Bongo Flava tunafanya miziki yote. Yaani ukizungumzia Bongo Flava unazungumzia Singeli, unazungumzia Bongo Flava. Na wategemee mazuri kwa sababu sasa hivi nimejipanga, japokuwa mguu wangu ndio umeniletea shida, kwa sababu hata kuna juzi nimeachia video yangu inaitwa Sielewi, nimefanya mapiano. Kwa hiyo nyimbo ya mapiano nilivyoifanya, nimefanya katika wakati mgumu sana, nimefanya wakati mguu nimevunjika, lakini pia nilishoot kwa sababu management ilikuwa inahitaji ni shoot nikiwa, yani kwamba unajua ukiwa hauko vile mzima na ukiwa unaumwa ni tofauti. Ukiwa mzima una uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini ukiwa unaumwa hauwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ikatokea hata management ikaniambia, Nagwa, sisi hatujali unaumwa, japokuwa tunaangalia time yako wewe. Unaposema ukae kimya na watu watazidi kupoa kwa sababu washakuzoea kwenye movie, lakini pia kwenye movie hauwezi kufanya lolote, na sasa hivi unaumwa inabidi ufanye muziki. Kwa hiyo naumwa, lakini nikashoot video yangu hivyo hivyo naumwa. Yeah.
Mtu akimtaka Ngoma Nagwa, prosesi zipoje?
Mtu akimtaka Ngoma Nagwa kuna management anaweza akamfuata brother from another mother, kaka mkubwa kabisa anaitwa Maido. Ndo manager yangu ambaye ananisimamia sasa hivi kwenye harakati zangu zote. Yeah.
Amaido, mwanzo tulikuwa tunamsikia Tini na Kipupwe, ni Mkojani tuseme. Kwa nini sasa hivi amekuwa Amaido?
Tini aliniambia Nagwa, japokuwa tunafanya mziki na movie, lakini pia wewe kukusimamia mimi kwa vitu vyote sitoweza. Kwa hiyo cha msingi tumtafute mtu ambaye anaweza akarecover nafasi yangu. Ili mradi wewe kwenye mziki akaendelea kukusimamia, ila kwenye movie tutaendelea kufanya kama kawaida. Kwa hapo ndo nilipoona kumbe brother hadi mwenyewe anaona majukumu mawili. Unajua mtu mmoja ukampa majukumu ya movie, bado ukampa majukumu ya mziki, huku utahitajika, huku utahitajika. Akaona so issue, akaniambia tafuta mtu ambaye anaweza akasimama, au tumtafute mtu ambaye anaweza akasimama mbadala wa mimi. Nikamtafuta mtu ambaye atakuwa yuko sahihi kusimamia kazi ya mziki, ndo nikamtafuta mtu anaitwa Imaido. Lakini pia kuhusu Mkojani, Mkojani ni brother, unajua. Kwa hiyo yani hivyo atabaki kuwa ni brother. Yeah.
Nje ya taswira yako ya sanaa, maisha yako halisi yapoje?
Maisha yangu ya kawaida na mke na watoto. Kwa hiyo ninapokuwa katika maisha nakuwa naitwa baba. Kwa hata mtaani, yani mtaani ukifika mazingira ambayo mimi nipo naishi, utasikia babam, uitwi tena Nagwa. Nagwa ni ubaba. Kwa ananijua zaidi ananiita babam, vipi bwana safi. Baba Irham shwari shwari, baba Ipsam shega ula ula. Kwa no filimba. Kwa tukiwa katika mazingira yetu ndo kama hivi, umenikuta nimechill, niko maskani, niko hapa nimekaa nimepoa, nimebalizi.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wote wa mama mmoja?
Wote mama mmoja na mke ndo huyo huyo, sina mwanamke mwingine.
Kwa hiyo ndoa ishapita kabisa na ubani.
Nimeoa na ubani kabisa na yani ardhi na mbingu zote zilitikisika wakati naoa.
Wakati unakutana na mke wako ilikuwaje wakati anakukuta katika uhalisia huo?
Mke wangu mimi hajanikuta kwenye uhalisia huu kabisa. Mke wangu mimi alinikuta, yani unajua mimi nikikwambia mahusiano yangu nimeanza nikiwa bado niko chali. Yani nimeanza kuwa na mwanamke nikiwa bado ni, yani sasa hivi nina miaka naye 9. Hebu fikiria hapa nilipokuwa na miaka naye 9 nipoje yani huko nyuma.
Ndio, shout out kwake.
Ni mama la mama.
Na yeye pia anakushauri kuchora tattoo.
Kuhusu tattoo, unajua kila mtu ana choice yake, ana chaguo lake. Na uzuri ujue Mwenyezi Mungu anakupa mwanamke ambaye hadi unaoa ujue Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anajua kwamba huyu ni mwanamke sahihi. Naamini kwamba ningeoa mwanamke labda kama wewe unadhani kama upendi tattoo, tushaachana. Umeshanisoma, lakini kwamba kama kuna mwanamke mwingine anasema it's your choice, ni chaguo lako. Kwa hiyo fanya unavyojua, lakini mandhari familia inaenda, mambo yanaenda, na hiyo ni sanaa yako, that's fine. Tunaishi hivyo, yeah.
Kitu gani ambacho msanii akifanya unapenda sana?
Akifanya kitu ambacho anapenda msanii akifanya, napenda kumuona msanii akijituma. Hicho ni kitu ambacho nakipenda sana. Na napenda kumuona msanii akiwa anajituma katika kazi zake, haswa katika sanaa. Unajua sanaa ni ngumu sana. Sorry, samani. Yes. Hivyo yani. Kwa hiyo msanii akiwa anajituma mimi napenda.
Changamoto gani ambayo unapata ukiwa location?
Changamoto inategemea, lakini changamoto zipo katika kila kazi. Changamoto zipo nyingi sana katika kila kazi, lakini pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sina changamoto kubwa ambayo naweza, ila sasa hivi tu nina changamoto kwa sababu mguu wangu unaendelea vizuri, lakini unajua mtu kama ukiwa na miguu miwili hiyo riziki kuitafuta ni shida. Sio na mguu mmoja unaweza kukimbia jogging kweli? Hauwezi kukimbia. Yeah.
Bwana, una neno lako la mwisho la kutuambia Bin Neno lako la mwisho la kutuambia mashabiki zako kupitia BIN K TV Online.
Mimi niwaambie nawapenda sana watu ambao mnasapoti, nawapenda sana watu ambao mnapambana kama BK Online TV. Ni kitu kikubwa sana. Unajua Mungu ana nafasi yake. Kwa hiyo mimi cha kuambia tu tuendeleeni kukazana na kupambana, lakini tuambie tu muda wowote saa yoyote kuna bomu kubwa linalipuka. Mji mzima unasisimka. Nagwa kama Nagwa. Ula ula msamba mbelenye miaka mingi hatujafilimba ulembe. Minuno 5000 cheko la buku. Nikuchekea.
Nichekee klabu lako kesho.
Unacheza.
Tunaomba tumalizie na ladha ya mziki. Tunajua ni Bongo Flava.
Eti nyimbo gani kuimbie sasa?
Yoyote ambayo wewe mwenyewe unaifeel.
Ni kuimbie Singeli, ni kuimbie Bongo Flava, ni wewe sasa nichagulie wewe bwana.
Niimbie Singeli.
Singeli. Ona sura una, shepu una, hela una, jina una, hata kupendana ni wewe. Sura unayo, shepu unayo, utapendwa na brother from another.
Bwana huyo alikuwa Nagwa kwenye exclusive ya leo, ametuelezea kazi zake pamoja na maisha yake. Usitoke, kaa hapo hapo ujue nani ni next kwenye interview ya BIN K TV Online. Naitwa Shu, nyuma ya kamera amekaa Masunda, director Kitunguu Maji. Bye bye.